Ya halmashauri ya Arusha, maagizo ya serikali ambayo ilikuwa maagizo kwamba kila halmashauri itenge iwe na viwanja maalum. Si tayari tunao uwanja. Huu uwanja una michezo yote. Ninavyozungumzia michezo yote, kasoro ambayo haiko hapa ni mchezo wa riadha, zile running track. Lakini michezo yote ambayo ni ile ya game ball hapa ndani tunayo. Hapa ndani tuna uwanja wa basket. Hapa ndani tuna uwanja wa volleyball. Hapa ndani tuna uwanja wa netball. Hapa ndani tuna uwanja wa lawn tennis. Hapa ndani tuna uwanja wa badminton. Hapa ndani tuna uwanja wa football. Kwa hiyo michezo yote ambayo ni ile ball games, viwanja vyake vyote viko ndani ya uwanja huu. Kwa sababu ukienda pale nyuma kwenye uwanja wa netball, pale ndani kuna viwanja sita, michezo inaweza ikachezwa pale. Pale tuna badminton, tuna netball, tuna basketball, tuna handball, tuna volleyball pale ndani ya uwanja mmoja. Ingawaje vingine tumeamua kuviseparate. Kwa hiyo sasa tunawakaribisha wakazi wote wa jiji la Arusha, mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla kwamba uwanja sasa uko tayari kwa matumizi. Hizi taa sasa kwa ajili ya usiku, kwa wale ambao wanapenda baada ya kutoka kazini kuja kucheza michezo yao nyakati za usiku, basi uwanja huu uko tayari kuwapokea, kwa sababu taa ambazo zinawaka hupo ndani ni taa ambazo zinatumia mfumo wa jua. Kwa hiyo zinawaka masaa 24 kwa kutumia mfumo wa jua. Kwanza nawaomba, mimi kitu ambacho naomba makocha ambao wana uwezo wa kufundisha watoto wadogo, hapa ndio maeneo yao. Kocha yote wa netiboli ambaye ana uwezo wa kufundisha watoto wadogo yuko uwanja huu hapa. Kocha yote wa volleyball mwenye uwezo wa kufundisha watoto wadogo, uwanja huu hapa. Kwa hiyo huu uwanja unaweza ukatumika kufundishia na kuibua vipaji, kutengeneza zile talent ili ziende zikatumike kwa taifa letu la Tanzania. Sasa eneo la kupika ni hili hapa. Kama tulivyosema awali, hiki ni kiwanda. Sasa shati sisi hapa leta pamba, alafu itatoka shati. Hapa leta kahawa, itatoka kahawa nzuri. Hapa leta kitu chochote kile. Kwa hiyo kocha, walimu na wasasa walimu, maeneo hakuna kulalamika, kwa sababu uwanja huu unatumika masaa 24. Tusisikie tena mtu anasema ndani ya jiji la Arusha tuna upungufu wa viwanja. Hapana. Ni kupangiana ratiba kwa ajili ya kuja kufanya shughuli zetu ndani ya uwanja wa Ngarenaro. Sasa tunawasa vyama sasa. Kuna chama cha basket Tanzania, chama cha netball, chama cha volleyball, chama cha badminton, chama cha ngumi unaweza ukafanya hapa. Kwa sababu tuna maeneo mazuri tu. Kwa hiyo tunaviomba vyama vyote vya michezo Tanzania vilete barua zao, vipangiwe ratiba namna ya kutumia uwanja huu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, faida ya nchi yetu ya Tanzania. Na vile vile naomba wakazi wa jiji la Arusha, wazee, wagonjwa, wanaotaka kufanya mazoezi kwa ajili ya afya zao, uwanja huu uko tayari kuwapokea mchana na usiku, ili kujikinga na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Kwa mfano magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa mbalimbali. Tiba iko hapa sasa. Tuje tufanye mazoezi ndani ya uwanja wa Ngarenaro Sport Complex asubuhi, mchana, jioni mpaka usiku.
Kikubwa zaidi ni huu uwanja hapa ambako tuko sasa hivi, uko karibu na shule yetu, na watoto wetu sasa hivi walikuwa wanaenda mbali sana kule relini ambako kuna hatari kubwa, wanaweza wakagongwa na magari. Lakini sasa hivi tumejengewa uwanja mzuri sana wa kisasa ambao una viwanja vyote. Unaweza ukacheza cricket, football, netball, basket, volleyball na hata michezo mingine mingi tu. Kwa hiyo tumefurahi sana. Zamani uwanja ulikuwa hauko kwenye kiwango cha kuchezea wanafunzi wetu.
Kwa uwanja huu ambao wametutengenezea katikati ya jiji la Arusha, kipekee sisi tumefurahi kwa sababu uwanja huu wa wazi umetupa manufaa makubwa, yani hata kuwepo katikati ya jiji hili la Arusha, naamini uwanja huu umewapa watu wengi nafasi na hamasa zaidi na zaidi ya kufanya mazoezi, ikiwepo mazoezi ya aina mbalimbali. Kuna mazoezi ya mpira, kuna mazoezi ya netball, kuna mazoezi ya basket, vile vile pia kuna mazoezi ya fitness, ambayo mazoezi hayo ya fitness yako mazoezi ya aerobics, ambayo mazoezi ya aerobics ni mazoezi mazuri sana kwa wale wanaotaka kupunguza mafuta miilini mwao. Kupitia uwanja huu sisi tunashukuru sana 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 sana.